Of production to manageable levels.
Na serikali itaendelea na mipango yake ya kuwapeleka maafisa wa polisi katika taifa la Haiti licha ya uamuzi wa mahakama kusitisha zoezi hilo kwa muda. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa ingawa serikali inaheshimu uamuzi huo wa mahakama, uamuzi huo haujasimamisha maandalizi ya maafisa watakaoelekea nchini Haiti. Profesa Kindiki aliyasema haya alipohojiwa na kamati ya bunge la kitaifa ya usalama.
Tunawatakia kila laheri.
Kwa wiki kadhaa serikali imejipata pabaya kuhusiana na msimamo wao wa kuwatuma maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti kwa operesheni ya usalama. Nipe nikupe ikipelekea kesi kufika mahakamani ambapo mahakama ilitoa amri ya kusitisha zoezi hilo hadi kesi hiyo kusikizwa.
Thank you, Chair.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki akifika mbele ya kamati ya usalama ya bunge la kitaifa kuelezea zaidi ni kwa nini maafisa wa polisi waelekee kule. Kindiki asema licha ya amri ya mahakama, serikali itaendelea na mpango huo.
Mandate of the mission is 1 year, upon which after that there could be an exit or whatever other arrangement, but it's strictly 1 year. The technical and operational issues are being addressed continuously, and there will be other pre-mission visits to Haiti, as I have said, by different players before our officers set foot there.
Kindiki akitakiwa kuelezea ni kwa nini maafisa waelekee Haiti ilhali Kenya inakumbwa na changamoto za usalama.
We are aware that for the last 1 year, we have not recruited any officers. And of course, the IG knows this. With the normal natural attrition, of course, we already have a big shortage. Then we are sending the officers again. We have also to be alive with the current insecurity situation in the country.
And another mission will be dispatched to the United Nations early next week, which will be led by the Minister for Foreign Affairs for purposes of just making sure that the legal and diplomatic arrangements are in place.
Vilevile, waziri amefutilia mbali dhana kuwa serikali inataka kuwatuma maafisa ambao hawana uzoefu wa kutosha.
Then we are not, the next report is that Kenyan casualties are being removed from the street of Haiti. What is it that we have been able to do to give Kenyans that reassurance which you attempted to do?
Findings and recommendations that have come from the team that was dispatched to Haiti are reflecting the viability and the success of the mission.
Maafisa hawa wanatarajiwa kuelekea Haiti ifikiapo mwisho wa mwaka huu kuendeleza shughuli za usalama kwa mwaka mmoja. Daniel Kariuki, KTN News.
Mahakama ya mazingira imetoa uamuzi wa kusitisha agizo lililotolewa la kuondoa marufuku.